Tayari kuna mjini, kuna shuleni. Mimi leo nataka nikupe historia ambayo nimekutana nayo katika kwenye mjini kuna shuleni, ambayo ile ni historia ya kusema labda, yani tunajifunza mambo mengi sana. Mimi binamu kwenye mjini kuna shuleni, I say kuna kipindi nilipataka maokoto maokoto sana. Na of course mpaka sasa hivi na maokoto maokoto kidogo, lakini kidogo, lakini sio kusema sana. Lakini kwenye kanda ya ziwa ambapo niko mimi hapa ndo naimiliki kanda ya ziwa, BROTHER K tajiri wa Kigoma aka niite Mobimba Mobex Mobwax, tajiri wa Kigoma. Iko hivi bwana, kuna mjini kuna shuleni bwana we, kuna kipindi nili katika kukaakaa na nini na nini, nikasema ninunue kiwanja na mimi nijenge ka nyumba. Nikasema nami nijenge ka nyumba kangu ambako kamenyooka. Nikasema sawa, na mimi yani ndio matumaini yangu, nijenge kanyumba kaliko nyooka, nikae kwenye kusema nani huyu kwenye kanyumba kangu. Nikasema nitafute kiwanja. Sasa nikaanza kutafuta kiwanja, ndugu yangu. Basi nikaanza kuwapigia ndugu na jamaa, natafuta kiwanja, natafuta kiwanja, natafuta kiwanja. Wakasema wewe kiwanja hukupata hivi hivi, huwezi kupata hivi hivi bila kutafuta nani haya, kutafuta nani huyu madarari. Madarari. Basi nikatafuta madarari, tafuta madarari, wanapeleka huku, wanatafuta peleka huku. Mimi lengo langu nataka nijenge nani nyumba au nipate kiwanja ambacho kimekalia kwenye sehemu ambayo nataka mimi ya kujenga, ambayo nakuja kuishi mwenyewe. Sasa nachagua maeneo. Kwa mfano unaona huko mimi si kanda ya kwenye ziwani, mimi niko kanda ya kwenye ziwani huko, kusema labda Mwanzani, yani The Rock City huko, si nani, nitafute kanda ya kwenye ziwani, hasa hasa kwenye Mwanzani yani. Basi bana, nikatafuta kanda ya kwenye nani huyu Mwanzani, yani huyu kanda ya Rock City ambayo ni kanda ya kwenye ziwani. Sasa nikapata kiwanja, nikaenda kwenye hicho kiwanja nikakiangalia, nikajaribu kuangalia, nikaona kiwanja hamna, nikakikataa. Madalali hao wakanipeleka kwenye kiwanja kingine, nikajaribu kuangalia, nikatafakari, nikasema hapana, hichi hakuna. Nafika tu nimekataa vile viwanja nilivikataa, na maeneo mimi kwa sihataki hayo. Basi tukakaa kimya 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 kimya, ikawa kimya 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 kimya. Siku moja bana, nikapigiwa simu, halo, halo, habari salama, bana ujambo, mimi bwana sijambi na nini, mambo iko sawa sawa, sawa sawa na nini na nini, mambo yakaenda sawa sawa. Basi wakasema kuna kiwanja kimepatikana, njoo ukiangalie bwana we. Tena nikaambiwa kile kiwanja ni cha pasita wa kanisani. Basi bwana, nikafunga safari kwenda paka pale. Tena wakaniambia bwana, njoo ilikuwa Jumamosi kabla, yani wewe usije Jumamosi usema labda ya, usije Jumapili. Jumapili ni ibada. Njoo Jumamosi ili uje kuona hicho kiwanja. Mimi nikafunga safari. Fika paka maeneo yale. Sasa mimi waga sina kagari. Nikawasha gari kangu, nikaweka mafuta na nini na nini na mama Njerekera tuko naye kwenye gari, tukanunuka kiwanja, sawa sawa, tukaondoka hao hao kwenye kagari gea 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 mpaka tukafika pale. Kufika pale ambao sehemu ambayo tumeelekezwa, baadaye nikapokelewa na jamaa mmoja. Ukumbuke hapo nimepigiwa simu na dalali. Dalali simfahamu ni nani, kanipigia tu simu, simjui sura, simjui nani. Nilipofika eneo la tukio pale, nikapiga simu, ndio nikapokelewa na dalali. Ndio mimi hapa. Sawa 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 sawa. Sawa, twende kuna eneo la nani huyu mwenye kiwanjani yani. Tukafika pale mwenye kiwanjani yani. Kufika kule kiwanjani, tukafika pale tukakiangalia. Tuko mimi, mama Njerekera na dalali. Tukakizungukia tukakiangalia kidogo. Yule dalali akaniambia bwana, sasa hivi anakuja mwenye kiwanja, yuko njiani anakuja, anafika hapa. Kidogo akafika kweli mwenye kiwanja. Ambao niliambiwa ni nani? Ni pasita. Akafika kweli pasita pale, na kweli ukimwangalia mavazi alikuwa amevaa, kavaa nani huyu, kama vizuri tu, suruali ya kitambaa, yuko na mama Njerekera. Tena wameshika na Biblia. Wameshika na Biblia, yule nani huyu nani huyu pasita Kashika Biblia na mama Njelekela wake yule, yani mke wake kashika Biblia na yeye, lakini pastor naye kavaa nguo za kipasta hapa hapa kwenye shingoni hapa kwenye kora kuna kale kanyangara keupe keupe kakavaa. Basi tukafika pale kuna kile kiwanja, kiwanja kilikuwa ni kikubwa, tukakitazama, kimekaa peke yake, kimetengwa kama kimetengwa, nyumba zimezunguka pote, lakini pale katikati pako wazi. Naambiwa ni kiwanja cha nani? Cha pasita. Basi pasita akafika pale kweli, nanunua kiwanja hapo sasa. Ndugu yangu kafika pale pasita akatuonesha mipaka, hapa kiwanja kinaishia hapa, kinakwenda mpaka huku, akatuonesha pote. Lakini kabla hujaendelea kuonesha hiyo mipaka, kuonesha hiyo mipaka, kwanza pasita akasema tuombe. Pastor akasema kwanza tuombe, tuombe, tumkaribishe Mungu katika hii biashara iende vizuri, na kila mtu ambaye anahusika na hii biashara akabarikiwe, hata nyumba ikijengwa hapa ikabarikiwe. Akaanzisha maombi pale, piga maombi, piga maombi, piga maombi, piga maombi, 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 omba, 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 tukasali vizuri kabisa. Baada ya hapo ndiyo pastor akasema ngoja niwaoneshe mipaka ya hichi kiwanja. Akatupeleka, akatuonesha mipaka, akatuonesha mipaka, akatuonesha mipaka. Kwa kweli kiwanja nikiwa ni kikubwa, nikakipenda. Nikamwambia sasa tufanye biashara. Hichi kiwanja kina hati? Akasema hichi kiwanja kina hati ya ofa, ipo, na mimi niko tayari, kila kitu kipo vizuri. Mimi nakuuzia hichi kiwanja. Pasa anaongea, nakuuzia hichi kiwanja, mimi ni mtumishi wa Mungu. Yani uhakika, hakuna ubabaishaji, hakuna kitu chochote kibaya, hakuna yani wewe hapa ukishanunua ni kujenga mjengo. Mpaka pale tukaangalia, wameshika Biblia mkononi na mke wake akashika Biblia mkononi, mke wa pastor. Tukaoneshwa pale, tukazunguka kile kiwanja safi kabisa, nikakipenda. Umekipenda? Akasema nimekipenda. Kwa hiyo kesho kama umekipenda tufanye biashara au leo leo? Nikasema tufanye kesho. Shilingi ngapi? Tukaanza kupata bei pale. Nawauliza mimi shilingi ngapi? Mimi ndo nawauliza shilingi ngapi? Wakasema bana, hapa mtatoa milioni 10. Akasema milioni 10 hapa ni parefu, mimi sitopaweza. Patana bei pale, tukapatana bei pale, na dalali iko pembeni, bei ifika milioni 7, wenyewe wanataka milioni 10, wanataka milioni 10. Mimi kutokana na hali yangu ya kiuchumi nilikuwa na milioni nani huyu milioni 7. Nikasema mimi na milioni 7. Akasema milioni 7, milioni 7 upata kiwanja, huwezi kupata kiwanja hichi. Hichi kiwanja ni kikubwa, na kweli ni kikubwa, ni kikubwa, unajenga nyumba hata nne kuna kile kiwanja. Akasema nipe 10, nikasema 10 sina. Tukapatana bei pale, patana bei, tukazungusha mpaka tukafika milioni 7. Akasema sawa, kesho tuje tuandikishiane. Basi kesho yake mapema mno, mnamo mida ya saa 4 asubuhi, kaamka vizuri, mwamshe mama Njelekela nini, tukajiandaa na nini, safi kabisa, washa gari tuelekee sehemu ya kununua kiwanja, tujenge nyumba nyingine. Kiwanja tumeshakipata cha milioni nani huyu milioni 7, tumekubaliana. Kesho yake sasa tukaenda paka pale, ilikuwa mida ya nani huyu kwenye muda wa nani mwenye nani huyu mwenye saa 4 asubuhi. Kafika paka pale saa 4 asubuhi. Basi kafika, mimi na mama Njelekela tuliwahi sana, tukapigia simu, mko wapi? Mbona hamfiki? Wakasema tuko njiani kuja. Kweli wakafika. Pastor amekuja pale na Biblia na nguo yake ya kipapsa hapa na kanguo kadude keupe hapa na mke wake na Biblia safi kabisa tu pale. Tena tulipofika pale tukakutana, wakasema tuombe kwanza biashara mara ya pili, tuombe tena biashara iende vizuri, na tuombe na kiwanja, tuombe na watu wafanya biashara wenzetu ambao wamekuja kununua kiwanja. Oh, omba omba, Bwana bariki, mambo yakaenda vizuri. Sasa basi baada ya hapo dalali naye akafika, tukaangalia kile kiwanja. Baadaye wakasema tumpigie na mwenyekiti, na mwenyekiti nane huyu mwenyekiti aje, nani huyu mwenyekiti na yeye akafika pale, mwenyekiti na mjumbe, na mjumbe na yeye akafika. Basi tukaangalia kile kiwanja, tukaangalia sasa ile mpaka nilikuelekeza jana, si ndio hii? Ndio hii, sawa, nimeona. Twende kwa biashara. Basi twende kwa mwenyekiti, kwenye ofisini ya mwenyekiti kwenda kuandikishiana na tuuziane kabisa nani huyu mwenye kusema kikamilifu. Basi baada ya kuangalia pale, tukaondoka moja kwa moja paka kwenye ofisi ya nani, ya mwenyekiti. Fika pale kwenye ofisini pale, tukaingia ndani ya kwenye ofisini pale, safi kabisa pale kwenye ofisini pale kwa ni ofisi kabisa, ina viti vinne na kiti kimoja cha mwenyekiti pale kwa mbele cha tano na nini, yani ofisi kabisa. Basi tukafika pale, oh, nini, tukaongea mambo yote akamalizika, akachukua fomu mwenyekiti.
Mwenyekiti baada ya kuchukua fomu akatuandikisha pale na nini, fomu ya mauziano sasa. Hichi kiwanja kilikuwa ni cha moja mbili tatu, yaani kila kitu, mambo ya mauziano yakafanyika kwenye fomu ya mwenyekiti.